Mkuu wa wilaya ya Arumeru Amiri Mkalipa amewaagiza wataalam wa maji bonde la Kati pamoja na watendaji wa serikali kuwakamata na kuchukua hatua za kisheria kwa watu wanaohujumu na kufanya uharibifu kwenye vyanzo vya maji ambavyo serikali imetumia gharama kujenga miundombinu yake kwa kuwa wanalenga kudumaza juhudi za kukabiliana na tatizo la maji linaloikabili dunia kwa hivi sasa.
Amiri Mohamed Mkalipa, mkuu wa wilaya ya Arumeru. Najua kidakio hiki kina changamoto nyingi zikiwemo za uchafuzi wa mazingira. Na hili niombe serikali ya wilaya ambayo afisa mazingira, mtendaji wa kata na viongozi wote wa serikali mlio kule, tuhakikishe tunaweka nguvu kuhakikisha kidakio hiki akipati madhara ya uchafuzi wa mazingira. Na yule ambaye atakiuka kanuni, atachafua kwa makusudi au kwa dhamira yoyote ile, sisi kama serikali tunapaswa kumchukulia hatua kali madhubuti, na kwenye jambo hili hatutasita na hatuta compromise sheria. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wapo ndugu zetu wanafanya kilimo katika maeneo yale, kilimo ambacho hakizingatii hifadhi ya mazingira. Mkutano huu unatakiwa kutoka na kauli moja: yeyote yule anayefanya shughuli ya kilimo inayoleta athari ya mazingira kwenye kidakio chetu na maeneo ya wanufaika, naye anatakiwa kuacha mara moja. Na kamati ya usalama, katibu tawala, ni vyema ikaandaa ziara mahususi, maelekezo yangu, kupitia kidakio hiki na kwenye miundombinu yote uwezeshi ya kidakio hiki na miundombinu yote ambayo inawanufaisha, ili tuone na kupima athari zilizopo, kisha tuchukue hatua madhubuti. Na nimeona waheshimiwa madiwani hapa, na kwa namna walivyokuja wameona kwamba tunataka kuchukua hatua madhubuti. Sasa kuna wengine wanasema hawa wapiga kura wangu. Ni kweli, lakini hatuwezi kuacha mazingira yaharibiwe kwa namna yoyote ile sisi kama serikali, kwa sababu leo Tanzania ina watu milioni 60. Projection ya sensa baada ya kufika miaka 20 mbele, itakapofika 2050, taifa la Tanzania litakuwa na wakazi milioni 120 watakaotegemea iko kidakio cha Ngarenanyuki, watategemea maji hayo hayo ya chanzo cha leo, kwa sababu ardhi haiongezeki, watu wanaongezeka. Lazima tuwe na mipango thabiti na kabambe ya kuhifadhi mazingira. Niwapongeze pia mashirika binafsi kwa mipango mnayopanga ya uhifadhi wa mazingira, na ofisi yetu itaendelea kushirikiana. Na ukiwa na programu ya uoteshaji wa miti au uhifadhi wa mazingira, usafi, usisite kumwalika Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aweze kushirikiana na wewe kufanya mazingira yetu na rasilimali zetu zinakuwa na tija leo na kesho.
Mimi naitwa Danford Samson, ni mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Kati. Katika swala zima la usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji katika mto Simba na mto Ngarenanyuki. Kidaka maji hiki tunakiunda kwa ajili ya kushirikisha wadau mbalimbali ili waweze kutusaidia katika swala zima la kusimamia na kuendeleza rasilimali za maji katika mto Ngarenanyuki na mto Simba na vyanzo vingine ambavyo vipo katika kidaka maji hiki. Vidaka maji vimekuwa vikisaidia katika swala zima la utunzaji na usimamizi wa rasilimali za maji. Vimetusaidia katika swala zima la kupunguza migogoro ya matumizi ya maji, ambao matumizi ya maji yanatumika katika matumizi mbalimbali: maji ya majumbani, maji kilimo, maji ya hotelini, ndio na kadhalika. Kwa hiyo vidaka maji vinawaleta wadau pamoja na watumia maji wote pamoja, kushirikiana, kupanga pamoja, kujadili pamoja na kutatua changamoto kwa pamoja, ndio ili kuhakikisha kwamba rasilimali za maji zinaendelea kuwepo na ziendelee, tuzitumie sasa hivi na vizazi vijavyo vitumie.
Naitwa Nelea Bundala, ni afisa maendeleo ya jamii mwandamizi wa Bodi ya Maji ya Bonde la Kati. Tumeona tuunde hizi kamati ndogo za vidaka maji. Kwanza ni kukamilisha ule muundo wa usimamizi wa rasilimali za maji katika ngazi ya wizara, kwa sababu ngazi za usimamizi ziko tano. Kuna Bodi ya Maji ya Taifa, kuna bodi za maji za mabonde, Lakini kuna kamati za vidaka maji na kamati ndogo za vidaka maji, na chini kabisa kwa wananchi kuna jumuiya za watumia maji. Na lengo hasa ni kuhakikisha tunatunza rasilimali za maji, kwa sababu rasilimali za maji zinaendelea kupotea, tunayo mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini pia watu tunazidi kuongezeka na maji hayaongezeki, yanazidi kupungua kila siku. Tunao wafugaji katika vidaka hivi na ni maeneo ambayo yana wafugaji wakubwa sana. Ukiangalia Ngarenanyuki, tunao Longido kule, lakini pia katikati hapo kuna hifadhi ambayo inakwenda kuunganisha kijiji cha Ngereiani kule chini mwishoni, wilaya ya Longido. Kwa hiyo wafugaji hawa tunawaasa kwamba tukitunza vyanzo vya maji basi tutafuga pia mifugo yetu kwa muda mrefu. Lakini tukiendelea kuchunga kwenye vyanzo vya maji, tutaendelea kuhama na migogoro ya wakulima na wafugaji itaendelea kuongezeka na vyanzo vyetu vinapungua. Kwa vyanzo vikipungua, tukakosa mvua kwa wakati, na mifugo pia itakufa. Kwa hiyo hatutakuwa na ufugaji endelevu. Na tunawasa pia, kwa sababu tunazo jumuiya kule kwenye ngazi za chini, basi wafuate taratibu zinazowekwa na jumuiya na hizi kamati tunazounda. Kuna vyama vya wafugaji wajiorganize, kuna kutokea kwenye vyanzo vya maji ili wasiharibu, basi huwa sisi kama bodi tunatengeneza wanaita mabirika ya kunywesha mifugo, basi wayaheshimu yale ili tuendelee kutunza hivi vyanzo na mifugo iendelee kupata maji.